Na mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi TVET imefungua taasisi mbili, Cambridge Universal na Yolifa, katika kaunti ya Migori kwa madai ya kufanya kazi bila usajili. Afisa wa TVET Samuel Langat Kipkemoi anasema kuwa vyuo hivyo vitasalia kufungwa hadi wamiliki wakamilishe mchakato rasmi wa usajili wa serikali. Langat alishauri wanafunzi wote walioathiriwa kuhamia katika taasisi zingine zilizosajiliwa ili kuendelea na masomo yao.
Today we are here on behalf of the board to enforce that section of the law, and Cambridge Universal College has been closed until the management complies with the law.
It has come to our attention that our school is not registered with the TVETs, under the TVETs. So we might experience temporary closure as per now.
Inauma, tumepoteza pesa, tumepoteza wakati. Pia tuko na vitu vingi huko nje vya kufanya. Sasa si wenyewe tumechukua muda wetu, tumekuja hapa ili tusome, ili ndio si pia hapo nje tuwe watu wakubwa hapo nje wa kuongoza taifa hili. Ila sasa sijui nisema ni bahati mbaya ama ni nini, lakini si bahati mbaya. Hii ni kama tumeibiwa.